Da. Sema hii kazi kali kweli.
Sana.
Yaani tulikuwa tu mshikaji tunamfanyia majungu bure, lakini jamaa anajua, sio siri.
Wewe bwana wewe. Tena Masuke, jamani Masuke mvivu. Wewe mbona usomi script za mtaani?
Mimi nishakalili. Nishakalili. Alafu nikiona vipi si hapo kwa Minza hii nitaipitia tu.
Usomi yako. Hajikubali huyu. Haraka.
Ndio naondoka. Wewe vipi wewe, kambi itakuwa hii. Alafu wale wako sasa nikuona unanipigia simu. Ukae na kazi yako, kazi gani? Kazi itakuwa hii. Sisi tunaondoka. Oya, sikilizeni, tuondokeni. Tuondokeni, hamna kusubiri, tunasubiri nini tena? Tuondokeni Masuke.
Oya Robin, mbona tuchanganya bwana hivi?
Oya, hapa hamna kazi ndugu yangu, tuondokeni. Huyu mtoto mshenzi, huyu mtoto mshenzi. Aweza akatuletea pigo kama hizo.
Kwani kuna nini sasa, mbona ufunguki?
Oya, sikiliza. Mimi si nimemkuta dogo Johari amekaa hapo sitting room. Mbona unaogopa? Mimi nataka nikufundishe ujue kuigiza. Hautaki kuigiza. Nisikilize. Mimi nina kazi nataka niandae. Nataka nikuweke uwe main character ucheze mule, yani uwe main character fulani hivi. Naona semaje? Alafu hizi simu zenyewe hizi naona za ovyo. Sema mimi nataka nikufundishe. Nisikilize. Nisikilize. Unajua sisi walimu tupo wachache sana hapa nchini. Umesikia? Mimi nataka nikufundisha chana habari za Masatu. Alafu unajua wewe hapo wewe kuna kitu fulani hivi yani. Nisikilize basi, mbona muoga? Nisikilize. Sikiliza. Kuna kitu kimoja ambacho umesikia? Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope. Sema sikiliza, sikiliza. Sema huu.
Bwana
Umeona? Hiyo sini ni ngumu sana.
si asili na ngumu.
Umeona bwana?
Mimi nimekusikia muda mrefu.
Yapo umesikia? Sasa una overact, una overact.
Kwanza sikize mimi kwa watu kwa achana nao. Sijui umeelewa vizuri. Tabia yako unaifanya sio tabia nzuri. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi sina mamlaka kuwafundisha wasanii.
Una mamlaka ndo unamshika hivi, si ndio?
Sina fundisha sini.
Unamfundishaje sini kama hivi?
Jamani, mimi kosa mimi.
Huyu ana wasanii wenzake. Eh? Acha kujivunjia heshima.
Ujue, sikiliza Masatu. Usijifanye wewe unaijua sana sanaa. Mimi nimemkuta hapa, au sio bwana? Sini namuhangaisha. Najaribu kumpa sini zile ngumu ngumu, unajua? Awe msanii mzuri. Kwa hiyo mimi kosa langu kumfundisha, si ndio maana?
Kwa msanii mzuri ndo kumshika. Wewe.
Acha hayo mambo bwana.
Alikuwa anafundisha sini au kuna lolote ambayo wewe unamdanganya?
Wewe umeona kabisa, umesikia?
Wewe unamdanganya.
Sema kwenye kuact hutaki ku overact. Umeshanielewa? Hutaki ku overact ni unabaki.
Ah.
Ushanielewa?
Kumbe ni mharibifu.
Alafu mwanangu usiniambie mimi mharibifu.
Wewe mharibifu unajua.
Oya, usiniambie mimi mharibifu.
Kwa hiyo unasemaje kwa?
Ha? Unataka.
Nakusikiliza.
Unijui.
Wewe unijue vizuri. Utakubali tu.
Nitakuua Matatu.
Unani wewe?
Matatu nitakuua.
Nani kuachia?
Matatu niachie. Matatu nitakuua.
Nani kuachia? Nani kuachia?
Nitakuua Matatu.
Nani kuachia?
Ah! Ah!
Na kuanzia sasa hivi uchukue begi lako usepe.
Kwa unajikuta wewe ninja au sio?
Ndio nakupanga hivyo.
Unajikuta wewe ninja?
Chukua begi lako usepe.
Fresh, mimi naondoka kwa kazi gani?
Wewe ondoka bwana.
Hii kazi gani?
Kwani uko kazi gani?
Hii kazi gani? Oya, mimi nataka nifanye bonge la project sio hii.
Wewe una project una hela.
Hii kwa kazi gani?
Wewe una hela.
Mimi naondoka fresh, lakini naondoka na wasanii wangu.
Nenda bwana. Unaondoka na wasanii wako nani?
Mimi naondoka na wasanii wangu. Tuone unachukia nani?
Unaondoka na wasanii wewe. Wewe wasanii.
Masuke!
Masuke nani?
Masuke! Chukua begi.
Masuke nani?
Umeona bwana? Nimemkuta hapa na bwana sini zake kama hivyo. Umeona bwana, sini zinamsumbua. Mimi nikamwambiaje? Sikiliza mdogo wangu. Wewe pita njia hii, pita njia hii. Hizo sini zitakaa vizuri kwenye kichwa. Huyo mwamba ametoka huko mwanangu na miasira yake. Oh, unafanya nini? Unataka kumbaka mtoto? Si nini? Mimi kumbaka ule Johari. Mimi kumbaka Johari.
Robin, ujue mwanangu unazingua sana muda mwingine. Umeona? Alafu sio leo tu, wewe unamwandalia kisa huyu jamaa. Mimi nahisi hata hilo jambo ambalo ulifanya wewe likawa kweli. Ushaelewa?
Kwa hiyo unamsupport.
Subiri kwanza sana msupport. Wewe mwanangu unajua maisha yetu sisi tunayoishi. Sisi kwenye familia za kimaskini ujue. Umeona bwana? Hivyo Robin, wewe fikiria mwanangu. Si maisha yetu magumu ujue. Tumekuja kuasa ujue hapa mbele. Wewe unajua maisha yangu mimi tena mimi ndo hatari, yani maisha yangu magumu kinyama mwanangu.
Na tunapambana ili tutoboe, tuangalie familia zetu tunazisaidia vipi, si unajua?
Sikiliza Masuke.
One time ngoja basi Robeni. One time unakuja unaleta complaint zingine ambazo hazipo mwanangu. Mimi sipo kwenye njia yako ujue.
Kuona nikataa.
Nimesha kukataa ujue mambo yako.
Basi sawa, haina shida.
Wewe kama unaenda wewe nenda tu.
Haina shida.
Sasa mshikaji katoa gharama zake.
Simshakuwa wasanii ambao mnajitambua sasa hivi.
Sio kashatoa gharama zake, kashatoa vitu kibao.
Haina shida. Kwa gharama gani Masuke? Kwa gharama gani? Kwa gharama gani? Tuondokeni, mimi mwenyewe nina mipango ya kufanya maproject makubwa.
Wewe nenda bwana, nenda bwana.
Umeshanielewa? Mimi nina mpango wa kufanya maproject makubwa na watu wakubwa.
Nenda bwana. Wewe nenda bwana.
Umeshanielewa? Tuondokeni.
Wewe unatuletea chaa wale wadhamini wako ajabu ajabu wale, wewe nenda bwana.
Sikiza nikwambie.
Hakuna cha sikiza Masuke, mimi siendi.
Hapa kazi hakuna, hapa ni kuondoka tu. Wewe kama unanikataa fresh, oya wewe, tuondoke.
Ondoka wewe, mimi siendi. Wewe nenda tu.
Ah? Basi sawa, itakuwa amewaloga.
Ruben. Hebu njoo kwanza.
Nije kufanya nini tena jamani? Nije kufanya nini tena? Hapa hamna kazi. Na mimi naondoka tuone kama kazi itafanyika.
Ruben. Unajua wewe mwanaume. Alafu upo hapa kwa ajili ya kutafuta maisha, si ndio hivyo? Ngoja nikwambie kitu. Hebu achana na hizo bifu zako za ajabu ajabu. Kaa hapa tufanye kazi. Hii ni kazi, unajua tunatafuta maisha. Umeacha muda wako, umeaga familia yako, umeacha mambo yako kibao ya kufanya. Upo hapa kwa ajili ya kufanya kazi, Ruben. Hebu achana na hizo bifu za ajabu. Kaa hapa tufanye kazi. Sisi hapa unapotuona, hamna hata mtu mmoja mwenye kinyongo na wewe. Na wote tunakuona wewe ticha kama alivyokuwa mwenzio.
Kweli?
Tatizo liko wapi?
Kweli au mnadanganya?
Hebu achana na hizo habari. Nenda kwa Masatu muombe msamaha yamalize. Baki hapa tufanye kazi.
Au basi wewe unajua mimi na kinyongo. Mimi sina kinyongo ila sasa yani Masatu muda mwingine anajifanya mjuaji, mjuaji. Mimi hapo ndo anaponishinda mimi tabia, yani mjuaji sana.
Hebu achana na hizo bifu. Cha kufanya, hebu kaa mzungumze na Masatu, muombe samahani ikiwezekana. Yaishe tufanye kazi. Achana na hizo habari.
Hilo swala halina shida ila sasa nitazungumza naye vipi? Kwa sababu unajua humu ndani kilinuka. Tulishikana humu ndani heka heka, yani ile vurugu mechi. Ataweza kunikubalia kweli nikimwomba msamaha?
Yule mimi ni mshikaji wangu, taongea naye.
Basi umesikia, fanyeni hivyo, ongeeni naye, ongeeni naye.
Sijali.
Kwa sababu yani mpangeni, mwambie huyu bwana huyu Robi akiondoka hapa kazi itakuwa ngumu, kwa sababu si unajua mimi sekta zangu kwenye masuala ya talking pose pale kwenye kusimamia ili kazi iwe kali eh.
Sawa.
Kwa hiyo ongeeni naye, ongeeni naye. Masuke, sikiliza. Najua wewe ni mtu wako sana. Sister, ongea naye bwana.
Hamna shida, sisi tutaongea naye. Cha msingi tushikamane, tufanye kazi, tutafute maisha kwa ajili ya familia zetu.
Mimi si unajua tena. Mimi mwanaharakati, hizi ndo kazi zangu unajua. Hizi mimi ndo kazi zangu. Ila nini sasa nyinyi itabidi mtangulie mkazungumze naye ile begi nendeni nalo kabisa ili ajue kwamba mimi sina kinyongo. Umeshaelewa? Kwa sababu nikitangulia mimi inawezekana labda akashika panga au chuma, kwa sababu ndani mwanangu ile jitu lina nguvu.
Makbebeli
Oh, sasa ungetangulia kwa sababu usijue inawezekana akashika hata kipanga, maana yule mimi simuelewagi yule muda mwingine.
Ah, hai. Basi poa, ngoja sisi tutangulie.
Haya. Basi sasa umesikia? Usifanye makosa basi. Jamaa unajua kama endi kinoma, anaweza hata akanipa sini labda za vichochoroni.
Ah, hamna shida bwana, hawezi kuharibu.
Kwa sababu mimi sini zangu unajua za kwenye masofa. Umesikia wewe ukishaingia ndani ukishaongea naye mkishampanga nini akiwa fresh, wewe unaita tu mwamba, msanii mkubwa. Mimi nipo hapo unajua.
Poa poa. Oya, Masuke twenzetu basi.
Kweli eh? Basi ongeeni naye faster.
Twende basi.
Umesikia? Msichelewe basi kwa sababu
Twende.
mchana wenyewe si unajua umeshaingia huu. Mambo ya kung'ata.
Sema Robin, one time unakuwa mtu mzima mwanangu. Acha mambo ya kishamba tufanye kazi. Unajua mimi mwanangu afu tushatoka mbali.
Unajua umesikia mwanangu? Sikiliza wewe mwanaume mwenzangu, umesikia? Kweli nimeyumba mwanangu.
Limeisha.
Nimeyumba.
Limeisha yule muni nimuelewa penzi.
Au vipi?
Mimi nitamalizana naye mwanangu, si unajua, sema wewe una mpango kutuletea tena mameneja yako la shamba.
Wewe malizana naye mwanangu.
Sasa hizo wapigwa achana nazo.
Wewe kuna kitu ukijui Masuke kutokana.
Cheza vizuri sana. Kwa hiyo unatakiwa sasa uongeze zaidi ya hapo. Sawa? Yaani ongeza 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 mara kuongeza zaidi ya hapo ili ufanye kitu kizuri zaidi, sawa? Alafu yaliyopita yaache yapite. Sawa? Tufanye kazi, kuwa makini, usiwe na wasiwasi, punguza mawazo na kazi fanyaje? Ziendelee kusonga, sawa sawa? Kwa hiyo mshamaliza kusoma script zenu?
Hapana, ila teacher.
Teacher, sisi tumerudi na Robin. Ameamua kurudi kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba muyazungumze ili aishi, tushirikiane wote kufanya kazi. Tafadhali tunakuomba.
Sawa, sema Robin kafanya kitendo ambacho sio cha kiungwana, na kafanya kitendo ambacho kwa yeye jinsi alivyo na muonekano wake na jinsi na sanaa yake aliyokuwa nayo, hivi kweli kuweza kuvunja utu wake kwa mtoto kama huyo? Kwa sanaa inatufundisha hiyo.
Hapana.
Sasa kwa nini ameamua kufanya hiyo?
Ni mambo tu ya ubinadamu. Alikosea na ndio maana akajirudi.
Unajua Robin ni msanii mkubwa sana, msanii mzuri. Anaweza kufanya vitu vizuri. Lakini sasa cha ajabu na yaani sijui nisemeje.
Na nyie mmelizia Robin arudi hapa.
Kashaomba radhi, yameisha.
Jwari.
Tumeongea naye.
Ni bado.
Hapa tu na shida.
Unajua sisi wanaume alafu tumekuja kutafuta maisha. Alafu kila binadamu ana mapungufu yake.
Ni kweli.
Mimi naona tu haina sababu ya kugombana gombana. Tuliza moyo wako, najua ticha wewe mzungu afu hauna roho ya Kiswahili. Kuwa free, mshikaji afanye kazi kwa sababu kashashuti sini nyingi alafu akiondoka utaribu wewe afu ushaingia gharama. Kwa hiyo muache tu Robin afanye kazi. Wewe msamehe tu bure. Huyo mwanangu.
Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe bwana.
Robin, unajua ni mtu mkubwa sana. Alafu unatakiwa utumie akili. Fikiri kabla ya kutenda, sawa sawa. Unajua nakuamini sana na nakuheshimu sana. Hebu jaribu kuheshimu uwepo wa mtu mwingine. Sawa?
Kashaelewa hiyo teacher.
Ili tufanikiwe ni lazima tushikane mkono, tuwe na moyo huu Tukiwa na moyo umeweka kona hivi hivi hivi, maisha hatujengi, bali tutakuwa tunabomoa kila siku.
Mmoja.
Robin, nakukubali sana mshikaji wangu.
Nashukuru sana kiongozi.
Peaneni mikono basi.
Nashukuru sana, ubarikiwe. Nashukuru sana. Mimi sina kinyongo kiongozi. Nimelijua kosa langu, nimeamua kujirudi, tufanye kazi.
Unajua uliniumiza kichwa kwa sababu nilifikiria mambo ulionifanyia. Nakumbuka kuna siku nilikwambia ulifanya vitu vizuri zaidi na nikaja kukuambia kuwa unafanya vitu vizuri zaidi.
Kashapita teacher bwana.
Kwa sasa usitumie fimbo ile alafu ukaona sasa ile ndio hivyo. Mimi nakubali uwepo wako, nakubali kazi zako, nakubali na kile ambacho wewe unafanya. Haya yameisha, si watoto wa kiume.
Basi sawa. Mimi naona hilo limeisha.
Oya kapikeni basi.
Hilo mimi naona limeisha. Hapa cha msingi msichekecheke. Msichekecheke, uso muda wa kuchekacheka. Huu ni muda wa nini? Wa kazi.
Tunune.
Script umeshika?
Oya njaa inauma.
Nimeshika.
Sikilizeni. Sio mnapenda kula kula. Mnasoma script, mnashika script ndio mnakula. Unajua tuna muda gani mpaka sasa hivi? Unajua kiongozi, nikwambie kitu kimoja. Cha msingi ni kufanya kazi. Tuna kazi kubwa. Tunatakiwa tufanye kazi katika misingi iliyo imara. Script yako umeshika? Wewe?
Na kuanzia leo sasa, na kuanzia leo sasa, na kuanzia leo sasa.
Subiri, umeona bado kidogo, bado nini? Naomba script ushike. Kama hujashika mimi nampigia simu mtu mwingine. Unaondoka kambini.
Au wala sasa kuanzia leo hii ni nafasi yako.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha kiongozi. Sasa kikubwa hapa kinachotakiwa kufanyika. Hapa kazi kazi. Hamna kuchekeana, hamna udugu wala ushikaji. Wewe jioni tunashoot sini yako. Uhakikishe umeishika vizuri script. Umeelewa vizuri? Wewe kaosha vyombo. Kimbia basi. Alafu wewe kamsaidie. Maji yamepungua, kachote maji. Nenda kachote maji. Na nyinyi hakikisheni script mnazishika. Kula, mmefuata kula hapa. Hapa ni kazi tu. Kazi inatakiwa tuifanye katika misingi iliyo imara ifike mbali. Wewe unataka kula? Yaani sisi tunapoteza hela zetu tunanunua vyakula, nyie mle tu ndani. Shikeni script huko.
Babu potea. Kachote maji. Maji ujue yameisha, madumu yote hayana maji. Chooni kule hakuna maji. Tunatumia nini? Kachote maji, unaniangalia nini?
Wasanii wa jamani, hongereni sana. Inabidi tujipongeze sisi tuliokuwa hapa kwa makofi, tujipigie tu kidogo jamani, tafadhali. Na tena kidogo jamani, eh? Hata kama mpigi nakuaje msahau. Ila tuachane na hayo, tunashukuru kwa sababu ya kumaliza kambi salama kwa amani. Kazi yetu imefika na imeisha kabisa. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuzungumza, ila nashukuru kwa umoja tuliokuwa nao na mshikamano tulioweza kushikamana kuanzia hapo awali mpaka tumefikia hatua hii. Bi maana kwanza tumshukuru Mungu jamani, au sio? Mungu ndio kwanza kushukuriwa, alafu mambo mengine baadaye. Sawa sawa. Mimi leo nisiwe mwongeaji sana na sina mengi ya kuzungumza zaidi, ila kikubwa nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, endelea kuwapenda sana, au sio? Nashukuru sana kaka. Kuna lolote lile?
Hilo muhimu. Wasanii we.
Karibu.
Wa. We. Mimi sitokuwa na mengi sana kwa sababu kiongozi ameshatafuna yote.
Ni kweli kaka.
Kwa sababu huyu bwana ndio bosi wetu. Kwa hiyo mimi cha kuongezea tu hapo ningesema kwamba tunashukuru sana kwa sapoti zenu wasanii, kwa namna mlivyojitoa.
Ndio.
Kila mmoja ameonyesha uwezo wake, performance yake. Tumeona, tumejaribu kupitia material yale, kikweli mmefanya kitu kikubwa sana.
Kweli.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana tena sana. Mimi naona hapo kubwa tungeomba dua. Kwa hiyo
Sasa kabla ya hayo ningetaka nikukabidhi majukumu kidogo.
ndio.
Tuna kama wiki moja hivi. Kisha wiki moja kuna kazi ya tamthilia. Sawa sawa. Alafu wewe ndo nakutegemea kwamba kuwa kucheza main pale.
Vizuri, sawa sawa, sawa sawa.
Hilo ndo jambo ambalo nilitaka nilisahau kwa kweli, sikuelewa.
Hilo jambo zuri, hilo jambo zuri.
Ni kweli eh?
Na kazi umeisogeza kwa mtu mhusika. Na mimi lazima niifanyie kazi ndugu yangu.
Shukrani kaka.
Mimi naamini tutafanya vizuri kwa sababu wasanii wazuri tunao, support kubwa tunayo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mimi na imani tutafanya kitu kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona tungefunga tu. Tungefunga kwa dua. Lakini mimi naona kitu kimoja. Baada ya kutoka hapa, kwa nini tusiunganishe wote nyumbani?
Sasa hapo umenipa wazo.
Ili nikachukua script nikirudi nyumbani mambo mengine yaendelee.
Umenipa wazo kaka.
Hey, nami naona au unanisemaje Masuke? Kwa hiyo wewe hapo mimi naona ungefanya hivyo.
Na?
Tungeenda kuchukua script alafu mambo mengine yaendelee.
Sasa wewe sio na wasiwasi, mguu wako mguu wangu. Tukitoka hapa.
Basi sawa. Basi sawa, ina shida. Mimi naona tu.
Na dua na kuachia wewe. Kila yaani kwa sasa hivi nimekupa imaya yote kaka.
Haina shida. Sasa mimi ninachoona tungeomba tu.
Na ndio.
Tungeomba ili tumalize hili kwa sababu tumefanya kazi salama. Mungu ametusimamia.
Ndio.
Hatukugombana sisi.
Ndio.
Hatukujibizana.
Sahihi jamani.
Sio fitina fitina, umbea umbea, zile masuala ya ujinga ujinga.
Hakuna, hakuna.
Tumeishi kwa amani kwenye kambi.
Sahihi kabisa kaka.
Kwa amani kabisa. Tumefanya kazi yetu tumemaliza.
Nimekubali kaka. Kweli.
Yaani ni watu ambao tunajielewa unajua. Kwa sababu ingekuwa ni watu wengine washamba washamba huko wamegombana mara hivi wamesusa sio nini, lakini sisi Mungu ametusimamia.
Hilo la ni sahihi, sahihi. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Au unasemaje kiongozi? Kwa hiyo tumuombe Mungu, tumshukuru kwa hiki tulichokifanya.
Sahihi. Ndio.
Mimi naona tungeanza kuomba dua. Kila mtu kwa imani yake, basi tuombe dua, dua ya dhati kutoka moyoni. Na katika kuomba kwetu tusisahau kumwombea kiongozi wetu.
Hilo nalo ni kweli jamani. Hilo ni kweli. Lazima niombewe kidogo.
Tumuombee Mungu ambariki, amfungulie ili mambo yazidi kwenda ushebwedee. Yani tuzidi kufanya kazi nyingi kwa sababu tumeona mwanzo mzuri.
Ni sahihi. Unaongea vizuri sana kijana.
Mimi nakupenda kiongozi.
Unipite mimi kaka.
Nakupenda sana.
Tunapendana sana kaka.
Kwa hiyo basi sawa, kila mmoja aombe dua kwa imani yake.
Karibu mgeni. Karibu.
Pole na safari mke wangu.
Daudi, huyu ni nani?
Na
Mke wake.
umeulizwa wewe?
Sasa ulikuwa unasita nini kuongea? Na wewe ni nani?
Wewe unajua unaongea na nani hapa?
Ndio nitambulishe kama wiki yangu au nani yangu ili nijue.
Punguza mdomo. Mke wangu huyu hapo nilimleta kwa ajili ya nanilii. Wewe ulipokuwa ulipoondoka uliniambia kwamba utachelewa kurudi, utakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo mimi nikaona bora nimlete huyu awe ananisaidia tu kazi za ndani.
Kelele, mpumbavu wewe.
Daudi, mimi mfanyakazi wako. Mimi mfanyakazi wako.
Sasa wewe nani?
Yameanza lini ndani ya nyumba yangu kuletwa mfanyakazi? Nilikwambia siwezi kufanya kazi za humu ndani.
Hapana.
Niliwahi hata siku moja kukuambia kuwa nahitaji mfanyakazi ndani ya nyumba yangu?
Hapana mke wangu, hapo ndo nimekosea. Hapo ndo nimekosea mke wangu, nisamehe.
Kwa hiyo nyumba yangu mimi umeigeuza dangulo, si ndio?
Hapana.
Hivi wewe, mbona huna shukurani? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Yaani mimi nihangaike kwa ajili yako. Nikulishe, nikuvishe, nikuhifadhi ndani ya nyumba yangu. Nihakikishe unapata maisha mazuri kwa manufaa yako wewe na familia yako. Bado unaniletea upuuzi.
Hapana mke wangu. Nisamehe mke wangu, huyu mimi nanilii tu mfanyakazi.
Ni kitu gani ambacho nakikosa ndani ya nyumba yangu?
Hamna ninachokukosa mke wangu. Na unajua mke wangu ni jinsi gani ninavyokupenda.
Sina mambo mengi. Kichwa changu kinawaza vitu vingi sana vya kufanya juu ya maisha yangu mimi. Kwa usamaria wangu na kwa ustaarabu niliokuwepo nao kutokana na hekima yangu, naomba muingie ndani mchukue kila kilicho chenu mfanye mwende.
Mke wangu, usichukue uamuzi huo jamani, mke wangu mimi nakupenda.
Daudi, unanijua vizuri.
Na
Daudi, unanijua vizuri au umenisahau?
Mimi siondoki kokote. Siendi kokote, tutabanana wote hapa hapa.
Afu kelele. Hebu toka bana.
Natoka naenda wapi Daudi? Naenda wapi? Wewe si ndio ulishawishi mimi nikaachana mpaka na mume wangu.
Unanijua vizuri.
Daudi, sitaki kelele. Sitaki kelele, nilishakwambia nina mambo mengi ya kufikiria na ya kufanya. Dada, naomba uchukue kilicho chako uondoke. Kama huyo alikuongopea hapa ni nyumbani kwake, basi muulize vizuri. Sawa eh? Na kama amekuachisha kwa mumeo, umeulamba wachua dada. Hana nyumba hapa. Hivi vitu vyote unavyoviona ndani ya nyumba hii mwenyewe ni mimi. Na mwenye hii nyumba ni mimi. Ana maisha mazuri kwa sababu yangu. Anavaa vizuri kwa sababu yangu. Ana pesa huyo kwa sababu yangu. Anaendesha magari kwa sababu yangu. Sasa kama ulirubuniwa na hivyo vitu vyote ukadanganyika na hii nyumba dada, naomba uchukue kilicho chako uondoke.
mke wangu, naomba unisamehe mke wangu, uko chini ya miguu yako mke wangu, bado nahitaji penzi lako na msaada wako mpenzi wangu. Yule alikuwa ni mfanyakazi tu, naomba unisamehe, alikuwa ni shetani tu kanipitia. Unajua jinsi gani ninavyokupenda mke wangu.
Daudi, Unanijua vizuri.
Na
Daudi, unanijua vizuri au umenisahau?
Hapana, sijakusahau mke wangu. Pia msaada wako mimi bado nautegemea.
Toka! Toka nyumbani kwangu nyang'ao mkubwa wewe. Wewe na wewe uko ndani. Naomba utoke haraka sasa hivi. Unanisikia wewe?
Naomi, umepatwa na nini na usiku wote huu?
Masatu.
Tatizo ni nini sasa?
Wewe acha tu.
Leo jamani, muda huu jamani,
Nakuja.
mnakuja wakati mnachelewa, mnakuja vipi sasa? Mbona mjafika?
Unataka nayo haraka wewe.
Wasiwasi ndo akili. Yeah. Nimeamka salama
Niko salama.
kweli kabisa. Basi kuwa na amani. Sasa nimeona kwamba siku ya leo tumekaa sana ndani tukanyoshe miguu kidogo.
We. Wapi?
Usingizi wapi? Twende kwa mkwapi kwapi. Karibuni. Pazuri eh?
Pazuri.
Sasa Naomi, kuanzia leo hii wewe utakuwa unaishi hapa. Sawa sawa, bi maana kwako. Sijui unaelewa vizuri. Na chumba, vyumba vyako ni hivyo. Hivi huko. Vizuri sana. Asante. Ukiwa na ndugu, jamaa, rafiki, eh? Yaani hapa ni kwako wewe binafsi. Sihitaji uteseke. Kwani nimekulipia kodi ya mwaka mzima. Sawa sawa. Hata kama utakuwa na mwanaume wako, usiwe na wasiwasi na usiniogope mimi. Hebu jiachie. Sawa sawa. Mimi niwaache basi.
Haina shida.
Sawa.
Kama vile
Masatu, naomba unisamehe Masatu, nisamehe. Siwezi, siwezi Masatu bila wewe, mimi siwezi. Unajua wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, na wewe ndo mume wangu. Nisamehe, nisamehe Masatu.
usiwe na wasiwasi. Mimi nimekusaidia kama ndugu au rafiki tu. Usiwe na tatizo lolote lile. Poa.
Masatu. Wifi, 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 nisaidie wifi. Wifi, msamaha kwa kaka yako wifi. Nisaidie wifi yangu. Ama nisaidie.
Basi nyamaza hivi. Sijali,
Mume wangu nampenda. Nampenda mume wangu.
wewe kuwa mpole tu, kwa sababu kwa sasa hivi yeye ana hasira. Alafu huwezi kujua ulivyomwacha yeye aliumiaje. Eh?
Najua nimekosea. Mkosefu mimi. Mimi mkosefu.
Sijali, mpe nafasi tu kwanza.
E Mungu wangu. Nifanya nini mimi?
Basi mimi basi ngoja nikakuchukulia vitu vyako narudi, sawa?
Mungu. Mungu wangu. Nimefanya nini mimi? Nimefanyaje mimi? Mkosefu. Mkosefu mimi.